Habari zenu Wakenya. Niliwaambia hii chama ni moto ya kuotea mbali. Leo tuko na very important guest all the way from Maua Municipality, Meru County. This is none other than the sitting elected MCA. Huu ni mheshimiwa wa Maua Municipality, Meru County. Yule amechaguliwa na wananchi wa Maua. Anaitwa Mheshimiwa Duncan Miriti Kangwana, yule mlimpigia kura.
Yes.
Mheshimiwa Kangwana amesema chama ni NEDP.
P.
Yeye amechaguliwa na Mbas, lakini amesema Mbas ime knock engine. Sasa anataka kuja na chama ya NEDP, chama ya Wakenya, chama ambayo haina ukabila, chama ya kubadilisha mabadiliko, chama ya kutransform lives, to empower the youth, the women, development projects, change in terms of so many things, infrastructure, health, education and so many things. Ya, kuangalia maslahi ya wakulima. So mheshimiwa ametoka Mbas na anataka kusimama na chama yetu ya NEDP, na sisi kama chama tunamshukuru sana, tunamkaribisha.
Asante. Guys, I'm Duncan Kangwana Miriti, MCA Maua Ward, Meru County, na nimefanya uamuzi wangu bila kusukumiwa na mtu yeyote, kwa hiari kujiunga na chama cha National Economic Development Party. Kwanza nimesoma manifesto ya hii chama, kiongozi wake nimemjua tangu jadi, vile anavyofanya kazi na vile kama vile chama ilivyo na vile inaitwa jina Economic Development Party. Vivyo hivyo ndivyo kiongozi wa hii chama alivyo mfanyikazi, mchapakazi, na nimeona ni heri niende na chama ambacho ni chama cha wananchi, ambacho tunaenda kuhakikisha Wameru wameingia kwa wingi na tunawania viti katika nyanja ama level zote za uongozi, na kwa hivyo tunaleta hii chama Meru kwa mpigo, tufanye popularization, tufanye mikutano, tueleze wananchi na tuwahimize na tuwaombe waweze kuingia kwa hii chama ili tuweze kutengeneza serikali ijayo na zile ambazo zitakuwepo. Kwa hivyo kwa hiari yangu, bila kusukumiwa, bila harassment, nimehama chama nilichokuwa nacho hapo awali. Next election mimi naenda na chama cha National Economic Development Party ambacho tunajua tutakuwa candidate wengi na itapata nafasi nzuri sana katika sio Meru pekee, ni Mount Kenya East na nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo party leader, tunakuomba karibu Meru wakati wowote ule unapotaka, Wameru wanakupenda. Jaribu tu hata uingie bila kuambia na utaona venye watajitokeza kukaribisha.
Asante sana. Kama desturi yetu, tutamvalisha mheshimiwa, amesahau ile kofia ya Mbas kwa sababu nafikiri engine iliponock ya Mbas, dereva alipoteza kofia. So tutamvalisha kofia yetu ya National Economic Development Party of Kenya. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante.
Karibu sana kwa chama, sana sana sana.
Asante.
Karibu sana, unakaribishwa.
Yes.
Kwa heshima, wacha pia mimi nivae kofia kama hiyo, ndio Wakenya wajue tumekukaribisha. Na so isitoshe, nilisema tutaangalia mheshimiwa kama ni mtu wa kuchapa ground ama ni mtu ametoroka wananchi. Mtu yule ametoroka wananchi hatumtaki hapa. Hatutaki political reject kwa hii chama. Ukijua wewe umechaguliwa, unataka kuja kwa hii chama, kuja na scorecard yako, utuambie umefanyia wananchi wako nini, kwa sababu sisi tukishikana na waheshimiwa wetu after kupita nomination, tunaenda ground door to door. Ile kazi kama wewe ni elected ushafanyia Wakenya, tunachanganya na yetu. So tumefanya uchunguzi wetu na nadhani nitawaelezea Wakenya ile kazi ya mheshimiwa ambayo amefanya kwa ground. Huu ni mtandao wa Facebook, sijui kama mnaona Duncan Kangwana Honorable ndio huyu hapa, na huyu mheshimiwa ni mchapa kazi kwa sababu tarehe 3 Julai mheshimiwa hapa ameweka post: "As we prepare for anticipated heavy rains and as part of measures to enhance disaster preparedness, We have embarked on strengthening drainage systems across Maua Municipality to protect life and property. Hashtag hapa ni kazi tu. Huyu ni mheshimiwa ana unclogged drainage kuhakikisha watu wake watakuwa salama wakati wa mvua. Yeah. Hawa ndio waheshimiwa wale tunataka, wenye kujali maslahi ya Wakenya. This Mheshimiwa Duncan Kangwana joining us today. Kwa hivyo wewe usiharibu ground huko, ukuja hapa udhani hiyo rejection yako ya politics utatumia popularity ya NEDP kudanganya Wakenya. We, 29 sana June, some few days, as I promised earlier, works has begun on Karama Dispensary, Kadhima Primary School Road, where dozing, grading, murraming and culvert will be done. Hashtag kazi bila kelele. Na kuna evidence, ndio hiyo. Unaona mheshimiwa hapo ile kazi anafanya barabara. Unaona mheshimiwa hapo kazi barabara. Then 9th June, inspecting Akurami Primary Ubaya Road, which will start opening and dozing next week. The road has never been done before from independence. Kutoka uhuru Kenya ipate. Hii barabara haijafanywa na mheshimiwa anaifanya, and has been a great challenge to the residents of Maua. Ndio hiyo mheshimiwa na watu wake, ndio hiyo ana prepare barabara. As promised yesterday, hii ni sasa ni another post, June 6th. I've embarked on murraming, grading and compacting the road between Maua Girls and St. Paul's via PCEA to Kawiria Clinic. Then we'll embark on the road from PCEA around Maua Stadium to police station. Na ndio hiyo, yeah. You can see, yeah. This is a shovel, ile grader, yeah. Inatengenezea wananchi wa Maua barabara. Naenda mazishi kusimama na watu wake. Family of the late dereva at Gitura for the burial ya watu wake. Yeah. Bado mheshimiwa bado anaongea na various groups za Maua. Groups za youth, Karama, Kalimantiri, Women CBO, Kiluli, Makutano CBO, Kadhima CBO, Maua Men, Tulibebe CBO, Igembe South Women CBO. Huyu ni Mheshimiwa Honorable Duncan Kangwana, Facebook page and many, many things. Countless, countless. Hizi zote ni projects za mheshimiwa. Kwa hivyo huyu ni mchapakazi. He's not a political reject and we are going to work with him. Welcome to our party, mheshimiwa.
Thanks.
And thank you so much for the good job you are doing kwa watu wa Maua Municipality.
Asante.